Na wakati Mungu ametuambia ya kwamba tufanye maombi ya 30 ya siku 31, tulikuwa katika somo letu ambayo inaitwa Nouveau Départ. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tulisema ya kwamba tutakuwa hapa, na Mungu alituamshia kitu fulani ambao tulisema hii siku 13 itakuwa maombi na mafungo ambayo iko dénommé prière ya Esther malgré les oppositions. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema ya kwamba pale kwenye wanaandika Esther, tia jina la kwako, useme maombi yangu malgré les oppositions. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie mtu mmoja, kuna vita ambayo iko napigana, kuna mazingira ambayo anapitia, lakini Mungu iko namtayarishia ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko sawa, yanisikia mzuri? Mimi nilizaliwa Mulengeza. Bwana Yesu asifiwe. Haiko bahati mubaya, lakini Mungu alikuwa anajua ya kwamba siku ya leo nitakuwa Nguba, ndio maana aliruhusu nizaliwe Mulengeza ili ya kwamba jana yangu ikuwe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kama uko Muluziba. Anajua na anajua ya kwamba uko Kuruzizi. Juu wakati atakuinua, ile kukua yako jana itakuwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sawa nasemaka kuinuka, sawa nasema Mungu alininyangula. Kuna watu wabasiki yake mzuri juu iko sa alikuwa tu Nyawera na wakampeleka Nyawera, aelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ile mazingira wakati Mungu anakutosha kwenye ulikuwa, wakati Mungu anatenda, unaangalia kwanza useme, isingekuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiona mwenzenyu yuko na abudu, sama usikuwe na mchekea juu iko nasema ya kwamba mimi nakumbuka kwenye nilikuwa. Kuna mtu ambaye akiangalia wakolege wake wa masomo bote bakingali walungu, lakini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tumeenda huko Kaziba, nikasikia mama mmoja yuko naomba aseme, Mungu aksanti kwa kunipatia huyu baba ambaye aliitika atoke hapa Kaziba aende Bukavu afanye kazi ya kiboi, juu nizaliwe Bukavu na mimi nipate mume Bukavu na mimi ni iko sawa. Uyaambia Mungu kitu. Kuna vitu ambao Mungu anafanyaka, anaruhusu vipitie ndani ili akutengenezee ushuhuda. Kuna vitu ambao Mungu anaweza sema ya kwamba uvipitie ili ya kwamba ajali miaka yenye utafanya, ajali kilio chako, lakini anajali ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli, Bwana Yesu asifiwe, waliingia katika miaka ya utumwa, miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema ya kwamba nimesikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ya kushangaza, bakatoka mu miaka 40 bakaingia mupoze ya karanta. Bwana Yesu asifiwe. Kuko vile vyenye Mungu iko napenda jua avitengeneze, akutosha mwele akili ya ile miaka 400, akuingize katika zingine akili ya miaka 40. Wakati utaingia Kanani utasema ya kwamba isingekuwa Mungu. Kuko wenye Mungu iko napenda avute, na uko nadhania ya kwamba ni jaribu, lakini kuko vitu vyenye Mungu iko natengeneza. Sijui kama ushanielewa. Niko nasikia ya kwamba kuna mtu ambaye iko na hitaji apate promotion, lakini ile promotion Mungu iko natengeneza promotion, utaingia mumiza mpie, kisha unaingia mu promotion, unasema ya kwamba isingekuwa baba mimi singefika hapa. Ndio maana Mungu iko nafanya Farao kiburi ipande, Ili ya kwamba wakati atasema ya kwamba ukibaki tu kwa mto utaona mkono wa Bwana. Ile kiburi ya Farao haiko kusema ya kwamba mbingu inakuachilia, lakini Mungu iko na kuambia ya kwamba ukibaki tu kando ya maji utaona mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Niko naambia mtu ambaye iko nalia, mimi sipendi nihangaike nikuambie kilio yako iko na miaka ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, asubuhi nilianza kutafakari juu ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vingine vyote vinaandikwa na mtu mmoja, lakini Biblia inaandikwa na watu 40. Inaandikiwa mwinchi ama mkontina tatu. Watu ambao hawajuane, watu ambao hawakukula pamoja, watu ambao hawakuishi katika maisha moja, lakini wanaandika. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia wanafunzi ama ukiangalia historia, wanakuambia ya kwamba Biblia iliandikiwa miaka 1500. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa katika Agano la Kale, ameandika yake, lakini hakuna siku Musa angekutana na James ambaye alikuwa katika Agano Jipya. Hawakuongea, lakini baba wa Israeli akafanya mambo yote ikuwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niko nakwambia we ambaye unatoka Panzi, unaikala na mtu mwenye anatoka Nyawera, haiko nje unapenda, lakini huyu baba aliruhusu ya kwamba siku ya kwanza tarehe 10 mwezi wa 8 tukue pamoja. Ndio maana waambie mwenyeko pembeni yako, haiko ndio lituma niikale pembeni yako. Nipatie wakati tunaanza kusifu Mungu wetu. Ni ule baba ambaye yeye ni baba, upendo wake ni wa upekee, mamlaka yake ni ya upekee. Ndio maana alisema ya kwamba mwezi huyu wa 8 tutakuwa siku 31 tukisema ya kwamba hata kama dunia inatukataa, tunaamini ya kwamba tuna Mungu ambaye anatujua. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema ya kwamba malgré les oppositions, watu wanazania sema tukiingia mwa hivi ya mkanisa vyote vinakuwa sawa. Hapana. Huko watu au yazipata au yapata kazi, lakini kumwashanza sirika kisi unapitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anachukia hata mchungaji wako, wewe atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja akatoka na hii miguu yake. Kwanza nilimuombea Mungu amuuzie gari juu alikuwa anatembea na miguu sita. Akatoka na hii miguu yake mbili, akaenda kwa mshirika umoja wa hii kanisa, akamwambia sasa, uko naingia mwele kanisa? Ule Mkristo ase ndio. Asa ile kanisa ni wa Freemason. Wala Yesu asifiwe. Wala Yesu asifiwe. Lakini ule mama shujaa akasema ya kwamba ikuwe ya Freemason, nimeitika ya kwamba mkono ama mkono wa Mungu utanigusia pale. Kuko watu wenye saa Mungu anaanza kuokoa, saa Mungu anaanza kugusa, abakupendake. Lakini sasa naona etwale, sasa naona venye Mungu atafanya, bishawishi vinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Yohana sura yake ya 5 mstari wa kwanza mpaka 9. Tusimame kwa miguu yetu miwili. Yohana sura 5 mstari wa kwanza mpaka 9. Niko napenda usikilize maneno hii, na mimi najua ya kwamba hatutakuwa warefu, kisha tutaingia katika maombi. Niko nasikia kwamba kuna mtu ambaye Mungu atafungua. Kuna mtu ambaye Mungu atatetea jioni ya leo. Kuna mtu ambaye aliingia hapa hana ushuhuda, lakini nataka nikuambia kwamba Mungu atakupatia ushuhuda.
Amen. Yohana sura 5 na mstari wake wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu.
Mpaka 9.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
Baada yao kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Haleluya.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Betsaida, nayo ina matao matano.
Haleluya.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachamke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliyokuwa umempata. Mstari wa 5. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hajiwezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akajua ya kuwa amekuwa hali hii siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. 9. Mwisho, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Amen.
Shangilia tena, shangilia tena, shangilia tena. Haleluya. Angalia aliye pembeni yako, kushoto, kuume. Kuna swali moja tu ndio utamuuliza. Wataka ukuwe mzima? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo katika ile somo yetu Nouveau Départ, somo ya leo ni somo ambao najua tukianza utanielewa, lakini tukifika mwisho utatoka umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tuzungumuze juu ya shida ambao ilipatikana katika kisima cha Bethesda. Bwana Yesu asifiwe. Bethesda katika definition ambao nataka unielewe ili tuendelee, ni mahali ya uponyaji, lakini definition yao inasema c'est la maison ya miséricorde. Bwana Yesu asifiwe. Bethesda ni kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkanisa tu ama ni kumazabau ndio mtu anaingiaka na ugonjwa na anatoka na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambao tunashindwa kuelewa juu hatupendi tuingie ndani tutafute maana na tuelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tangia asubuhi nilikuwa najiuliza, ndio maana Biblia inakuwa ngumu kuelewa. Tukikamata watu tano wakuwe watumishi, wakuwe tunachukua watu 5 10, tunawaambia mtuchapie ule mama ambaye alikuwa anavuja damu miaka 12, au mtuelezee zaidi. Juu Biblia inasema kulikuwa mama umoja ambaye alikuwa anavuja damu miaka 12. Abiseme alikuwa mrefu, abaseme alikuwa mfupi, abaseme alikuwa munene, abaseme ya kwamba alikuwa anaingia mkanisa ya Transformer ama mkanisa ziko mingi, lakini Biblia inasema ya kwamba palikuwa mama umoja ambaye alikuwa na shida miaka 10 na. Bwana Yesu asifiwe. Tukiambia watu mtuchapie ule mama, kila mtu atachapa vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka nikuambia kwamba Biblia tunaielewa selon la dimension spirituelle yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanakuambia kwamba Biblia amukwake vitu vya maana. Nataka nikuambie ya kwamba wenjwa huko wa maana. Juu Biblia muko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Kulikuwa mtu mmoja ambaye Mungu alimwambia ya kwamba jenga safina, na ile safina haijenge mahali ambao hakuyakuwaka hata mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakwambia hata uende kanisa ya kueleweka uielewe, lakini kuna mtu ambaye ndiye Nuhu, Mungu akamwambia ya kwamba jenga safina mahali ambao hakuna mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mtu Biblia iishie pale. Biblia inasema Mungu akafanya mvule ikanyesha, hatutakawia pale. Na Biblia inaendelea, ule mtu saliona mkono wa Mungu ameshajenga madhabahu. Siku moja akakunya pombe, akavula mpaka manguo, mpaka kazini na belfio wake. Uko unaniambia Biblia hamna maneno muko. Ndio maana ukisema ya kwamba wakati nasoma Biblia mimi nasikia usingizi, ni wewe ndio probleme, haiko Biblia ndio probleme. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye kilio, tulikuwa na baba mmoja, tulikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo. Sasa tulisoma ku 36, ule bwana akaniambia, "Se papa, anzia ku 35." Unasikia mtu anaanza kuambia Biblia, unasema Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Turudie kwa somo letu. Na palikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa kwa kisima cha Bethesda. Biblia inasema ya kwamba ule mtu alikuwa pale miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Haiko siku moja, haiko siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ule mtu alikuwa miaka 38, alikuwa anachunga kila siku auone uponyaji, alikuwa anachunga kila siku auone mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa tuko nasema Mungu anajua magonjwa yako. Sasa tuko nasema Mungu anajua probleme zako, huko nadhania ni muza, Mungu anazijua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambayo tuko napenda tuingie, Mungu angalie probleme zetu, Mungu angalie vile vyenye tuko napitia, lakini asiangalie tu, lakini pia atusikilie huruma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ule mtu mwenye alikuwa katika kisima ya Bethesda, Yesu, Biblia inasema alikuwa anajua ya kwamba alikuwa mgonjwa, lakini Yesu alimuuliza tu swala moja, unataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. Ule papa haiko mwa hii kanisa, lakini kuna funana mtu mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anapitia shida, hata kama malaika anamuuliza ya kwamba unataka upone, anasema ya kwamba sina wa kwetu. Unaona kuko watu wenye biko nashindwa kuona mkono wa Bwana juu kwenye balitokea. Acha nikwambie, tuingie parenthèse. Siku moja mimi naogopaka kupana mamikro, surtout mkanisa. Siku moja tukakuya, tulikuwa mkanisa mwa sitesema kule vile hivi ya kukaribisha wageni, tukapatia Bwana mwa mikro. Basi Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kuona nilikuwa nishapotea, nilikuwa Bukavu ya emwa na nilikuwa natafuta kanisa, nikaenda kule yulu kulavua kama bakaniambia sema ni kanisa Banyindu, nikaona biko bakwetu. Nikaenda fasi ingine bakaniambia sema ni kanisa bakutoka Kale, nikaona kwa kwetu, nikashuka. Lakini ashukuriwe Mungu, mimi naingia mkanisa ya bakwetu Kaziba. Mungu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie mtu mmoja, kuna maneno ambao unasoma unashindwa kuielewa juu.
Uko nadhania ya kwamba juu uendelee inalomba wakaziba akuwe pembeni yako, juu uendelee inalomba waburinyi akuwe pembeni yako, juu uendelee waburega akuwe pembeni yako, juu uendelee Omaniema akuwe pembeni yako. Ndio maana huyu mtu wakati Mungu alimuuliza, wakati Yesu alimuuliza unataka upone, akuangalia vyenye Yesu anaweza fanya, akuangalia anazungumza na nani, lakini akaangalia baba na mzungurukaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua uko nasikia vile niko nasema. Juu ulizoea zile makanisa zenye baburini njo wanaendaka mbele. Ulizoea zile makanisa zenye bakule njo wanaendaka. Ulizoea zile makanisa za bakayulu njo wanapandaka. Ulizoea, na kuna ile mkono wa Bwana, kuna ile sauti ya Bwana ambayo iko nakuambia unapenda uendelee, unaangalia ya kwamba kwa kweli napenda niendelee, lakini baburini njo wanayala huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, ile miaka 38 haiko miaka ya mzaha. Wana wa Israeli waulize, walizungurukaka ile karanta mujangwa, na Biblia yangu inasema mule mujangwa mulikuwa bumajangwa jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kisima ya Bethesda, Biblia inasema kulikuwa visima vyenye viko mo 5 categories. Maana yake ule wana haiko ile kusema ya kwamba kuingia mumai ndio ilikuwa problem. Wenda hata uvivu ilikuwa problem. Juu kuingia mu ya kwanza, ya pili, ya tatu, juu Biblia haiseme kwenye alikuwa alishachokea. Bwana Yesu asifiwe. Niko nazungumza na mtu mmoja. Tulisema mbele tuanze, Mungu atupatie neema. Hii mwezi ambao anatuandalia ni mwezi ambao afungue macho yetu ya ndani. Ni mwezi ambao tunahitaji azungumze na sisi, tuelewe jinsi anapanga kwa ajili ya jamaa yetu, tuelewe jinsi anapanga kwa ajili ya huduma yetu, tuelewe jinsi anapanga kwa ajili ya biashara yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nataka nikuambia kwamba kujua maneno ya Mungu haitoshi. Lakini niko napenda Mungu ainue mtu mmoja asijue tu maneno ya Mungu, lakini ajifunze kusikia maneno ya kutoka mkinywa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juu kuna ile wakati tutaenda, Bwana Yesu asifiwe, utafika fasi kwenye kuko milango tatu na zote zitaonekana kama ni za mzuri, lakini unahitaji usikie mtoka kinywa cha Mungu. Mungu akwambia kwamba mlango wa kwanza ni mzuri lakini hamuna faida, mlango wa pili ni mzuri lakini hamuna faida, na kuchagulia mlango wa tatu. Inaweza wezekana kwa nje haionekane vizuri, inaweza onekana mwaka huu wa 2026 haionekane vizuri, lakini ukitumu, ukitembea katika njia zangu, inaweza wezekana leo haionekane mzuri, lakini mwaka kesho Mungu ataionesha ya kwamba ndio mlango wake wenye alifanya kwa ajili. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema ya kwamba Mungu alitupatia kitu kenye kilikuwa kizito sana. Ndio alituambia ya kwamba nitaonesha watu probleme zao, nitawaonesha baenemi wao, nitawaonesha wenye biko vizuizi. Lakini Mungu alituambia ya kwamba atatuonesha upande ambao wako, atatuonesha, lakini wakati tutawaona tusiwafanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza ingia mu dimension ambayo Mungu atakuonesha adui yako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alikuwa ananipatia ushuhuda, akaniambia, mchungaji, wakati nilikuwa natembea, Mungu aliniambia ya kwamba nitakuonesha adui yako live, nitakuonesha adui. Na ule mtu akasema wakati tulikutana munjia akabloke. Kuna ile wakati Mungu atakupatia ile neema, adui yako sana kuona kinywa inafunga.
Bwana Yesu asifiwe. Batamuuliza sasa, papa, mama, rudilie bio unasema. Akasema hapana, haiko vile. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza ingia katika mazingira. Haiko wewe ndio utapigana, haiko myomba yako ndio atapigana, lakini Mungu alisema ya kwamba huyu mwaka ni mwaka ambao nitafanya mkono wangu. Shida ambao uko nayo, uko nadhania kwamba ukikuwa na wakwenyu njoo utaendelea. Nataka nikuambie kwamba wale ambao Mungu aliinua sana hawakuwaka na bakwabo, wale hawakuwaka na mjomba, hawakuwaka na nini, lakini mkono wa Bwana. Nataka niambie mtu mmoja, haiko jamaa tajiri unatoka hamo ndio tatuma unainuka. Kuna watu ambao walitoka katika jamaa, hakuna address, lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yao na waliingia mwa hii vile ya Bukavu hata kama hakuna address. Saa hizi ukimwona jambo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna besoin tukue na magari, hatuna besoin tukue na makonaissance, lakini yenye tuko nayo besoin tukue na faveur de Dieu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La faveur de Dieu ni njo ile yenatuma koko illettré, lakini unaongozaka ba lettré. Bwana Yesu asifiwe. Kuko watu, mimi nakumbuka kusoma kitu, tulikuwa na papa moya njo Kibwe, alikuwa directeur, sijui kata alikuwa anasoma. Sasa tulikuwa naingia mu bureau, tulikuwa na mwenzetu, mimi sikuwa nishakuwa na mandevu. Sasa tunaingia mule mu bureau, kaa pendi tulipa, anaangalia ule mwenzetu alikuwa mkubwa, anamwangalia sasa, mais avec des barbes ça dehors. Mkubwa. Tunaenda nje, anakata mandevu, anakata mandevu. Sasa tunarudia sasa kupokea tena. Nishalumia. Bwana Yesu asifiwe. Achilia Mungu atengeneze maisha yako. Achilia Mungu akupatie usemi. Kuna ile mazingira ambao hawatakontrole lugha yako. Kuna ile mazingira kama uko na mkono wa Bwana hawatajua kama ulisomaka, hawatauliza mambo mengi, lakini wataangalia ile faveur. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, kuko watu ba licencié français hivi, lakini bakikunya hii pombe ya 500 francs banala mfereji. Na wewe ambaye haukuendaka kumasomo, wewe ambaye haujue kitu, lakini jutu Mungu alikuchagulaka, jutu Mungu alisema ya kwamba huyu ni mwanangu mpenzi, utakuwa ujue kitu, lakini mkono wa Bwana juu uko kwako itatuma ya kwamba balisansie, unamwambia leo hakuna français. Bwana Yesu asifiwe. Iko sawa yanielewa? Papa, ujue anglais, ujue lugha zote. Bati yako mba upande ofisi yangu, lugha nilamkana ndio utasema. Uko nasikia? Wala Yesu asifiwe. Watu wakingali nasema, watu wakingali nasema juu Mungu hayanyosha mkono. Watu wakingali naongea mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka kule Kiwete wakati alikuwa analalamika, iko natafuta njia, watu wiko nawaambia we unauzi. Najua ya kwamba kwa mtu mwenye mwele kipindi bieko nasema biko nasikia sawa ni derangement. Oyafika murenyo. Wewe ndio ulisema vya mzuri, lakini wanakukata wanaambia Petro, utasema ni acha huyu aseme. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo tutafanya ya kuugua, tunataka Mungu akupatie usemi. Tunataka mbingu zikutetee. Mahali yoyote ulikuwa umezarauliwa, mahali yoyote ulikuwa. Ndio maana Yesu aliuliza ule mtu, unataka ukuwe mzima? Donc Yesu alienda au-delà ya maladie.
Bwana Yesu asifiwe. Ule bwana alikuwa anadhania ya kwamba ni ugonjwa tu ndio probleme yake, lakini Yesu alijua huyu anaweza pona, lakini akiingia musosiete ya batamuitika ndio probleme kushinda magonjwa. Oingia murenyo unasema na wakusikie unagonjwa na ukuwa na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yeye ambaye alikuwa anajua yote alisema ya kwamba huyu mtu haiko probleme yake, haiko magonjwa. Huyu mtu probleme yake haiko kusema ya kwamba aingie katika mto wa Bethesda. Probleme yake haiko hivi vyenye anaona, lakini probleme yake ni kusema ya kwamba ile ilikuwa na msumbua, ile alikuwa nalalia yako, vitu vibadilike, yeye ndio aibebe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Probleme yako haiko njala, lakini probleme yako we njo ukamate ile njala inakusumbua uitie kukichwa. Wakati unatembea ukikuta mweko na njala unaambia kula. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa unakutaka mtu yuko mbarabara, ye mwenye najua njala alikuwa na ilala kwa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona mweko njala inamkamata tu direct, anasikia gisi naye alikuwa anasikia. Kuna ile habari Mungu anapenda ili ya kwamba uitunze, inaomba na wewe usikie gisi ule alikuwa anasikia. Au yanielewa? Au yanaona unaingia munyumba kitoto kinashiba akikulaka akilala njala, kiko nakamata mikate kiko naipigana hivi, kiko ngata mabenye wanazania ni kabumbu, lakini wewe uko unaangalia ya kwamba hii vitu vikifika kwangu ni hatari. Hii vitu uko naingia mufete rasio ya kwako, hii vitu vya kiburi uko nakamata viende vitupa muyalala. Sio chakula iko huko naona masahani, lakini juu tuko lwa kuservira lujue kama hii inaweza kuwa chakula kwa mtu, pahali luseme ya kwamba hii inaweza kuwa vya mtu usiku. Acha Mungu akutetee, acha mbingu ikutetee siku hizi 31. Tukiangalia wanadamu, kuna wakati tunawaambiaka shida zetu wanazania tuko nafanya black. Kuna wakati tunawaambia yale ambayo inatutesa juu bo wanazania ni mzaa, wanakucheka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati Mungu alituambia kwamba siku hizi 31 tuzipeleke kwake. Kuna wakati hata Yesu alisema kuna watu ambao wanaomba na wapei kwa kuona wanaomba vibaya, lakini Yesu akasema ninaenda kwa Baba, nitakaa upande wa kuume wa Baba, ili wakati mnaomba, wakati hamjue kuomba, mimi ambaye nilikuwa mwanadamu nitamwambia Baba, hawa watu hawajue iko natafuta kusema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile maombi, ndio maana niko nasema Mungu akusaidie, asikuoneshe mwisho ya hii, akuoneshe hapa mwanzo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Akuoneshe hii mwanzo mwanzo, juu wakati tutakuwa naingia katika maombi utakuwa nasema ya kwamba sitaogopa tena, kwa maana Bwana iko pamoja nami. Naweza pita katika mlima ama katika bonde la mauti, lakini shida ni kusema ya kwamba iko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akupatie neema, usiangalie wanadamu. Wanadamu bashatuchokesha. Kuna mtu ambaye huenda ulimchagua kama mume wako na ulikuwa unadhania kwamba mpaka kifo itawatenganisha, na maneno alisemaka yote uliandika, lakini vinyesha anza sema leo. Nataka nikwambia kwamba ndio maana Biblia inasema ategemeaye mwanadamu alaani. Mwanadamu anaweza sema maneno ya sukari saizi, Lakini wakati anakuta maentere zake haziko, anaweza geuka. Lakini ashukuriwe Bwana, yeye ambaye akiahidi atatenda, yeye ambaye akisema ya kwamba niko pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja au nishakupoteza? Ule Bwana mwenye alikuwa kwenye kisima, Yesu yeye ambaye alifanya autopsy, yeye ambaye aliskane maisha yake, alisema ya kwamba huyu mtu haiko bieko na wazia ndio probleme yake, ndio probleme yake. Ndio maana Yesu alisema huyu mtu hata mimi namwambia saizi, juu Biblia inasema wakati malaika alikuwa anakuja. Unajua katika Biblia kuna modele mbili ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kuko malaika mwenye ana decision, ndio alikuwa anakuya na naangalia na ana decision. Lakini katika Agano la Kale kuna ule malaika mwenye anadesidaka. Na ile wanasemaka ule malaika mwana desidaka katika Agano la Kale, kama hakukuwa Yesu ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Niko napenda Mungu akutumie roho wake. Niko napenda Mungu akutumie malaika ambaye atakuja kwako, akikuta njaa ikingali mwako, aseme ya kwamba sitatoka katika hii nyumba na kuyakuwa solution, sitatoka katika hii nyumba na magonjwa yakimbia. Achilia tena Bwana akutumie mtu mwataleta suluhisho. Tumechoka na wale watu ambao wanakuja katika maisha yetu, hata kama tunawaambia historia ya maisha yetu wanatucheka. Tumechoka na wale watu ambao wanajifanya kama marafiki, lakini wakati tunawasogelea wanatulumiza. Tunachoka na wale watu ambao wanakuja kwa maisha yetu, tunadhania ya kwamba ni safari, lakini tukienda mbele wanatulumiza. Tumechoka. Tunaomba Baba atutengenezee maisha, atupatie batu ambao tutaenda mpaka siku moja tumulaki hewani. Tunasema papa na uko pale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huku tunahangaika hangaika sana. Siku moja nilikuwa mkanisa moja Amerika. Mtu mmoja akaniambia ase, bonjour pasteur. Bonjour. Ase unajua mimi niko membre mwa hii kanisa depuis 1950. Nikamwambia pardon? Iko membre depuis 1950. Manake leo anaeneza miaka ngapi? 70 combien? 76. Anaingiaka mkanisa moya, lakini kwa mweko omu tangia janvier hii ndio kanisa ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Tangia janvier hii ndio ya ine. Na sasa mweko nasema sasa tundatoka omu na gisi mchungaji anaanza ingia ma vie privée za watu na mimi naenda tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambia kwamba utaenda na utazunguruka. Kama upate mkono wa Bwana, hakuna mtu mwenye ataweza kushibisha. Bwana Yesu asifiwe. Utuulize shibe tulikunywa pombe. Nani anaweza pata za kukushibisha? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye akiingia katika maisha yako, hata kama ulikuwa unasema siwezi acha sigara, Yesu akipata tu nafasi, sigara itaenda. Yesu akipata tu nafasi ndani mwako, hata ile pombe, hata uzinifu utaenda. Ukiona ukingana napigana na vitu vya dunia na ulishaokoka, na ukingana napigana na vitu vya dunia, ujiangalie mzuri, uokoka mzuri. Kuna vitu ambao ukipatia tu Yesu, yeye ambaye anasema niko mlangoni na bisha, niko na chunga, mwenye atajisikia na utayari wake afungue tu na mimi niingie ndani mwake naye aingie ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Wakati alisikia ule mtu mwenye anaweza sema kama sisi na udhaifu wetu tungikuwa na wenzetu wakalonge, kama hata siene kuwa pasteri wangeniingiza mbaraza. Sisi watu wanasema Bwana Yesu asifiwe. Tungikuwa na wenzetu wa Mubusinga, hata misiene Bukristu banginitia tu pale juu tukue mu mutualité. Bwana Yesu asifiwe. Nataka zungumza na mtu mmoja ambaye Mungu amemtuma kwa kanisa Transformation Church, lakini haiko bundugu ndio itakupandisha, haiko urafiki ndio itakupandisha, lakini Yesu akiangalia chapa ambayo iko ndani mwako, ukuwa kutoka Kisangani, ukuwa kutoka wapi, Mungu akiona chapa atasema ya kwamba huyu ni mwana wangu wa pekee ambao ninamupenda naye ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikudanganya kwa kwamba Yesu kama anatafuta ponya mtu inalomba kuwe siku tatu? Nani alikudanganya ya kwamba Yesu akisema ya kwamba atamaliza shida yako ni mtu sawa mwanadamu, atasema ya kwamba ndiyo ninasikia mahitaji yako, unipatie muda? Lakini Yesu akipenda saa hizi anaweza leta solution. Kenya watu wawili walikuwa maombi. Umoya, acha niseme makuta za Kongo. Umoya iko naomba Mungu, Baba nipe tu 10,000 francs ili ya kwamba kunyumba bakule leo magharibi. Na wengine iko pembeni yake iko naomba, Baba mwaka huu wa 2026 na mimi unipatie nyumba. Baba mwaka huu wa 2026 na mimi unipatie nyumba mwa hii mji wa Bukavu. Ule mtu wa 10,000 francs anapandisha sauti, ule mtu wa 10,000 francs anapandisha sauti, anapandisha. Ule mtu wa nyumba anasema, mbona mtu atanizuia Mungu asinisikie? Akakuya sema, Papa, wewe unaomba ngapi? 10,000 francs. 100,000 francs. Kata maombi yako unisaidie huko. Wala Yesu asifiwe. John anaanza sema, Baba na mimi najiunga kwa maombi ya huyu. Hapana, shida ni kusema ya kwanza Mungu alikuwa anapenda kwanza huyu ajibiliwe, huyu mwingine hatujue vyake. Wala Yesu asifiwe. Nataka Mungu akuwekee mtu pembeni. Nataka Mungu akuletee mtu ambaye atakusaidia kukuinua kwa ile mahitaji yako. Nataka mbingu ikutetee. Tunataka kuomba. Pastor Enoch, tunataka kuomba. Tutasema hii 31 jours mpaka vieleweke. Hatuna bezwe maraba batujibie vitano. Tuko na bezwe batujibie kimoya kenye kitaleta solution kuma shida zangu zote. Unajua kumahitaji kuko ile hitaji yenye inakuwa kukichwa. Bungine wote sasa unaambia kama mtu shida yako ni nini? Unachagula ile kabambe unarutia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Juu unajua huyu mtu akichagula ile ya kwanza, akichagula tu hii maanisha jibiliwa. Vile vingine vya pili vya tatu ni madiver, juu asione kwa lomba mingi wanasema. Sio nachagula semie. Probleme yangu ni kazi. Juu mkichoka kuna calculate nikipata tu kazi. Vya loyer vinapotea. Hivi ya kutembea na mgulu vinapotea. Vya kuingia mkanisa na sina vya kutoa vinapotea. Ndio maana nataka Mungu akupatie neema jioni ya leo uombe ile hitaji clear. Tusimame kwa miguu yetu miwili. Tunataka kumwambia Baba, si kwa bure umenileta hapa. Umenileta hapa. Niko nasikia kwamba utafanya kitu kwa ajili ya maisha yangu. Sijui. Niko nasikia kwamba kila mtu aingie kwenye kuta. Tafuta mahali ambao utamzungumza Baba. Nataka tuingie mu moment ya intimité. Nataka tuingie katika hali ambao Utasema ya kwamba Baba, niko na lazima nikuambie maneno hata nishashindwa kuambia mke wangu. Niko na lazima nikuambie maneno ambayo nishashindwa kuambia marafiki. Niko na lazima nikuambie maneno ambayo inasumbua moyo wangu. Niko na lazima nikuambie maneno ya mimi nashindwaka kuomba katika mkutano.